HARMORAPA Kiboko wa show, inakuwaje mzee?
Da, Kinyamwezi bro.
Wanaona leo umeingia kinyamwezi sana sana, yani ile kimbele kibegi nini. Hongera kwa kupendeza.
Da, bless, bless, bless.
Okay, HARMORAPA, tunajua wewe ni mwanamuziki ambao unaimba Bongo Flava na unaua unafanya sana fresh kwa sasa hivi. Na pia tunakuona ukipata ruti, kuna ruti ulikuwa ulipata look ya Kenya. Hivi unaweza ukazungumzia vipi career yako ya muziki wa Bongo Flava sasa hivi hivi ambavyo inaenda?
Nashukuru Mungu najua. Yeah, kwanza niseme nashukuru Mungu. Napata kujulikana kila kukicha, napata kuonekana, unajua. Nazidi kuona kwamba nakuwa naona karibu kwamba kila kitu kitakaa poa, unajua, afu hivyo tu.
Labda kwa HARMORAPA, zidi siku zinavyozidi kwenda, unavyozidi kugang, unavyozidi kukutana na watu tofauti Tanzania na nje ya Tanzania kama Kenya tunakuona, kitu gani kinakufanya uongeza mind gani katika career yako ya muziki?
Ni kuwa busy na kazi yangu kwa sababu na imani kazi yangu ndio itanifanya mimi kuendelea kuitwa HARMORAPA na kuwa mkubwa, kwa sababu pia nahitaji kuwa mkubwa zaidi ya hapa.
Uko kwenye muziki, lakini vitu gani huwa vinakufanya uone kabisa kuwa wewe ni mwanamuziki HARMORAPA na utazidi kukaa katika soko la muziki?
Kitu gani?
Yaani wewe unaona utazidi kugeni katika soko la muziki kutokana na staili ambayo unaimba muziki ya hip hop fulani hivi nyepesi nyepesi, sio ile ngumu sana.
Hicho Mungu ndo anajua, lakini unajua mziki wote ule inategemea ngoma watu wanaipokea vipi, na ikiwa na airtime, ikiwa na promo ya kutosha, ngoma inakuwa hiti na bado unakuwa mkubwa siri siku hadi siku. Sema sometimes kwa nachokiona sometimes kuna mambo ya promo promo ndo kwa vitu fulani vinasababisha sometimes unashangaa kuna ngoma kali, iwe michano iwe kuimba nini, unajua, lakini ngoma ikashindwa kwenda sehemu ambayo inastahili kwenda, lakini ngoma kali.
Nilitegemea leo nitakuona na baby mama wako yule mzungu, vipi imekuwaje?
Unajua yuko mbali, unajua ana mambo mob sana, so kwa hiyo unakuta ile itafika time, so unajua ile.
Kwa hiyo yuko Bongo, sema yuko Tanzania.
Hayuko TZ, angekuwa TZ ungemuona hapa, ningekaa nao.
Na vipi flow kuhusu bodyguard wako, sababu tunaona na wewe ni msanii ambaye sasa hivi unatembea na bodyguard, lakini leo nakuona uko mwenyewe, uko peke yako, huna bodyguard.
Bodyguard. Bodyguard sio kwamba kila sehemu unajua unakuwa unatembea nao. Sometimes unajua unakuwa na refresh, unajua unapima kwanza ile nikienda mwenyewe nakuaje, nikienda bodyguard nakuaje, so hivyo, lakini sio kwamba kitu kibaya kweli, na mwendelezo ni huo huo.
Na katika wasanii ambao tunasikia sasa hivi wana pesa nyingi sana Bongo, wana shine sana, tunasikia HARMORAPA naye ni mmoja kati ya wasanii ambao wana pesa nyingi. Hii kitu hii wewe unaweza ukaizungumziaje?
Hiyo mimi siwezi kuizungumzia chochote kwa sababu hata nikizungumzia unajua kuna mtu, yani watu wanakuwa na discuss tofauti, unajua. So unakuta mwache mtu adiscuss afu ikiwa hujaongea chochote.
Kwa hiyo wewe kama HARMORAPA unaweza kutuambia labda ni kitu gani umewapangia mashabiki zako kwa muda huu kabla mwaka 2019 hujamalizika? Kuna project yoyote?
Project ni nyingi na pia na project ambayo tayari iko imeachia, so na soon naachia ngoma nyingine. Kwa hiyo unakuta kabla huu mwaka hujaisha nitatoa project pale ambapo nastahili kutoa au kadiri ya uwezo wangu. Siangalii nitatoa baada ya muda gani, lakini lazima nitoe project kabla ya kuisha mwaka.
Itakuwa ni collab ama uko peke yako?
Hiyo itakuwa ni surprise, so kwa sababu hata niki sound size, kwa sababu hata yenyewe sijajua nitaitoa ipi, kwa sababu na ngoma mengi. So kwa hiyo ikifika hiyo time nitaangalia na upepo umekaaje na toa ngoma.
Vipi kuhusu mwanamuziki ambaye zamani kidogo kuwa kama kuna nani sintofahamu fulani ambao wote mnatokea mikoa ya kusini. Sasa hivi tumeona yuko mwenyewe amejitoa pale WASAFI. Hiyo kwa upande wako unaweza kuzungumziaje, sababu kwa ni mtu ambaye kidogo kwa kuna maneno fulani kitambo nyuma kidogo.
Oh guy.
HARMONIZE yani.
Oh, unajua kwamba TZ unakuta mtu ana publish hivi yani, lakini inakuwa tofauti, sio vile inavyo sound, unaona? So hatukuagana labda kuna ugomvi toka mimi nimetoka, kwa sababu hata ukizungumzia mimi kutoka kwangu nimetoka kupitia yeye, umeelewa kwamba ile kufananishwa na nini, so nikatoka. Afu inakuwaje mtu kama huyo uwe na ugomvi naye? So unakuta sometimes ni maneno ambayo waga anazusha zushwa zushwa tu, lakini haikuwaga hivyo wala kusound hivyo.
Labda ulishakutana naye HARMONIZE kwa hivi karibuni?
Hapana, hapana. Hapana.
Hivi yuko mwenyewe yuko ametoka kwenye uongozi wake wa zamani. Uweze ukamiti naye labda mkafanya jambo lolote, sababu ni
Hayo mambo bwana. Tuangalie tu siku, tuombe uhai itakuwaje, unajua.
Kila kitu kinawezekana, ila sasa hizi tuiachie kwanza.
Yeah, na jingine wewe ni mwanamuziki ambaye pia kwa sasa hivi ni mwanamuziki ambaye una trend sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini watu wanaojiuliza ni kwa nini HARMORAPA tumuone kwenye show zile kubwa kama za Fiesta au Wasafi Festival, majukwaa yale makubwa makubwa. Inakuwa ni kwa nini HARMORAPA anazikosa show kama hizo?
Tashindwa kuizungumzia sana kwa sababu show kubwa nishafanya, so sasa sijui wataka ni kwamba ile kila siku, afu najua sio kwamba sio kila siku utakuwa unajua, yani nitashindwa kuizungumzia vizuri kwa sababu unakuta ile ni vitu vipo, afu tunaendelea na tunafanya na nini, unajua, so kwa hiyo unakuwa tunasheni, nashukuru Mungu, unajua, sio lazima eti kwamba sababu wengi wanapenda kama hivyo, wanapenda kuniona kwenye matokeo tofauti tofauti, so unakuta huyu huku huyu huku, unajua, kwa hiyo unakuta hivyo mdese mwingine kwa unakulu kulani hivyo, tunaangalia ramani zinaendaje.
Yeah, okay, labda neno moja la mwisho kwa mashabiki ambao wanakufuatilia.
Neno la mwisho tu, endelee kunisupport, nawapenda sana, so nahitaji support yao ili niweze kufika ni.
Kwa ngoma mpya soon.
Yeah, ngoma mpya soon.
Okay, asante sana. Fuatia Top Level TZ kwa ni interview na mwanamuziki wa Bongo Flava wa hip hop HARMORAPA. Wanasema kiboko wa masharobaro Tanzania. I love you.